Na sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana nao, na sio tu kwenye miradi ya kupikia, lakini kwenye miradi mingine jadidifu. Kwa mfano tunaongelea joto ardhi, tumeongea nao na wako interested kusaidia katika miradi ya joto ardhi, yani au tunaita geothermal, na yote hiyo ni miradi ambayo inalenga kupunguza hewa ya ukaa ifikapo mwaka 2034.
Kwa hiyo mwananchi wa kawaida anapoona REA wanapeleka miradi iwe ya umeme au nishati nyingine yoyote, basi wajue japo kwamba kuna fedha nyingi zinatoka serikalini, lakini pia kuna mchango wa hawa ndugu zetu ambao leo tunafanya nao kikao hapa. Na vikao kama hivi huwa tunafanya kwanza ni kuwashirikisha kwenye mipango yetu ya kazi, lakini pia kwa kufanya hivyo na kuona utekelezaji wake kuna waongezea imani yao kwa serikali ya Tanzania kuweza kutoa ushirikiano zaidi kwenye miradi yetu.
Sisi hapa Tanga katika vijiji 772 vijiji vyetu vimepata umeme vyote kasoro vijiji 30 ambavyo tunaambiwa mpaka mwezi wa sita tutakuwa tumekamilisha na tisa tutakuwa tumekamilisha vijiji vyote. Kazi inaendelea sasa hivi ni kupeleka vijiji hasa kwenye vitongoji na kwenye maeneo ya kata, katika maeneo uzuri katika mijini maeneo yote yamepata, lakini vitongoji sisi tuna asilimia 80 imekwenda tayari kwenye vitongoji.